Hi everyone, hope you are doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, apart from Kenyans saying Ruto must go, there's no any other wish they have for William Ruto. Imagine when it reached to an extent when someone refers to you as Huyu Mtu, a person who knows your name, but he tells you or she tells you Huyu Mtu, or refers to you as Huyu Mtu. You know, that one in Swahili, it means the person is pissed off with you completely. So there's a video that is now trending on social media where a woman was addressing Ruto and of course sharing about the suffering that youth and the women are going through in this country. And she's serious on her statement that tumechoka na huyu mtu, meaning Ruto. They are tired of Ruto. Tumechoka na huyu mtu. And whatever she's talking about, it is just the truth. Our youth are now turning into chokoras, street boys and girls, where now they are now collecting scraps to go and sell to get something to eat. Some are now engaging in criminal activities because they have no any other option to earn a living. Women have nowhere to sell their vegetables. Hata mahali pa kuuza nyanya hakuna, nyanya zimekauka. Paying school fees is a problem. Now women cannot afford to pay for school fees. And that is the truth.
Mi kitu ya kwanza, mi nimechoka na huyu Ruto sana. Hakuna kitu ya kubembeleza. Wamama kama mimi mwenyewe niko na watoto 20. Kazi hakuna, hakuna kenye nalisha mtoto. Wazee wamekuwa wazee. Tunafungiwa milango. Ruto amepandisha kila kitu juu, mafuta, unga, kila kitu. Ashukishe vitu.
Si Ruto president.
President. Hata school fees. Watoto wetu wanaiba, wanaiba juu kazi hakuna. Eh? Unapata mtoto wa mtu ameshanyongwa shingo, amefanyiwa nini? Juu ana mapato, ana pesa, ana kazi, afanye nini? Na huyu president alikuja kwa hii nini anatusaidia? Atatusaidia siku gani? Ama atasaidia watu kama wamekufa, wameisha kwa hii dunia? Eh? Hao vijana wapate kazi. Eh? Sio waona mama vile anakauka na manyanya.
Mama, chukueni ile gari number plate.
Kazi hakuna. Si tumechoka, tumechoka na huyu president, tumechoka.
Sababu hii ni chang'aa Chukue number plate.
Hakuna kitu yenye tunabembelezana hapa, tumechoka. Ukiangalia hata manyumba yenye tunaishi, hata wajamani, akikuja hata anaweza stuka. Watoto wamekaa kwa manyumba, school fees ndio imepandishwa. Ukiongea na teacher anakujibu vile anataka. Mpaka juzi nimeambia teacher, kama huwezi kupea mtoto wangu mtihani, enda pea bibi yako afanye. Juu nimechoka. Eh? Ati na president hako anasaidia watu, anasaidia nini? Hakuna. Tumechoka na huyu mtu jamani, tumechoka. Hakuna hata kenye mnatuambia hapa, tunaeleza mafuta ndio amepandisha, sukari ndio amepandisha. Kwake anakula poa na sisi tunahangaika ati president, president wa nini? Ashukishe kila kitu jamani. Watoto tutoke nao kwa mlango, watoto wamejaa kwa mlango mpaka wanarogota mavichuma, wamekuwa chokora. Ukienda teacher na kuambia school fees yote. Niliambia teacher pe bibi yake mtihani afanye. Mimi nikae na mtoto kwa nyumba, kazi hakuna. Unatembea na kuru mzima, kazi hakuna. Anatusaidia na nini? Nini yenye anatusaidia nayo? Tumechoka na huyu president. Tumechoka. Tumechoka. Pesa hakuna. Eh? Pesa hakuna. Nyumba ndio imepandishwa rent jamani. Tumechoka. Tufanye nini? Huyu mtu ashukishe kila kitu chini, wa vijana wetu wapate kazi, pia sisi tupate kora. Eh? Kila kitu amepandisha juu. Na hati yako kwa kitu anafanya nini? Tumechoka. Hapa ni Kaptembwo.
Serikali ya kina mama na bodaboda.
Sirika wa mama bodaboda sasa hao wamefanya bodaboda gani? Pesa gani iko kwa hii barabara yenye talisha mtoto na ilisha hata ilipe rent?
Kazi.
Tumechoka.
Hakuna kazi. Sema ni serikali ya hustler.
Hakuna kazi, hiyo ndio nimewawacha na hakuna kazi. Ashukishe kila kitu, hata stima ashukishe.
Kula poa na sisi hakuna hiyo kitu.
Meaning yake ni nani? Meaning ya bottom up.
Meaning ya moto ni hiyo kitu ni nini? Meaning ya hiyo kitu ni nini?
Now we are continuing this particular discussion, but just a quick request for those who are watching and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, I must say thank you so much. And again to all our viewers, so for that, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. Now, the message is clear that hatubembelezi. What are you doing as a president when the economy is not working for everyone? When people you are leading are suffering, what are you doing as a president in that office? That is what she's asking. They are tired of Ruto. And what she means is that Ruto should just go. You have failed. So this confirms that the lady has no any hope in Ruto as the president. Going by ways in which Ruto is working, his policies, the kind of hot air promises, she has no faith in Ruto's leadership. Now, it becomes worse when Kenyans are aware that you are eating well in your own house because people are paying taxes, but for them, they cannot afford food for their children. Kwamba kwako unakula poa na sisi tunakufa njaa. Lakini anakula poa kwa sababu wewe na mimi tumetoa ushuru. She's protesting against that. This should not happen. But above all, the good thing is that she's aware that Ruto is not a president you can trust. That's why she's asking, anafanya nini kwa ofisi? Anafanya nini kwa uongozi? He has no business in being the president. Right now, it is becoming expensive to pay school fees because now teachers want to increase the school fees. And now, because the Kenyan shilling is losing value, there's no any amount that Ruto is going to add on what Uhuru was giving per child in school. Wamebakishia pesa zibaki pale. Lakini ukiona ile bei tumekuwa tukinunua nayo mkate sio same. Bei tumekuwa tukinunua nayo unga sio same, imebadilika. But for them, they are not seeing anything, any reason to increase school fees. So principals want to add 5,000 more. And already the woman in this video is complaining that she cannot even manage to pay for the exam. So what do you expect as we open schools? As a parent, it is sad. The worst is that now we have reached a level where now youth are now engaging in criminal activities. And we said here, when you make everything expensive, you destroy jobs, people become jobless. You can't afford food, basic needs. People will have to engage in criminal activities because they have been pushed by the demand to have food. Ukikosa njaa, unaweza fanya chochote kwa kiwango hata ya kuumiza mtu tupate chakula. And we are heading there. It is one of the worst. So Kenya is no longer going to be a safe country. That's why you see the woman is so much bitter that youth now are engaging in criminal activities just to get food. So Ruto has created an environment to hatch more criminals because they have no any activity to engage in, since his policies have destroyed every job opportunities that were there. So will Kenya be a safe country for investors to come and put their coin here when we are in such kind of state. There's no one who will be willing to do so, and no one is going to risk. Yes, in business, you have to take a risk, but there are levels of risk you can take. There are dangers also you cannot decide just to go and face. You can't invest business where there is criminal activities. Haiwezekani. Sasa wanafunzi badala ya kwenda shule, wengine wamekuwa chokora, kuokota chuma na hizo vitu zingine wanaenda kuuza just to get something to eat. Sasa huyu Ruto amekuwa Ruto ambaye amefanya watoto wetu wakuwe chokora. So he will be president wa machokora. That's why that woman is lamenting. We are not safe as Kenyans. Women are not safe because their children are now engaging in this kind of activities. So kuna tu maswali anajiuliza ya kwamba hakuna chenye mtatueleza. So there's nothing she can continue to listen from William Ruto because she has learned that Ruto of our times is a Ruto who lie without even having a second thought that what did I tell people? What did I tell them? Hakuangi na mambo kama haya afikiria ya kwamba ni nini niliambia watu. No, he don't. That's why the woman is saying that there's nothing you can tell us because you have said everything, and out of everything it is clear that you have no any plan to change our lives, but the only plan you have in your mind, it is to destroy everything that we have been benefiting or depending on for our lives. Habari ndio hiyo. So children are now at risk, they are being killed. So once you become a criminal now, you become the target by police officers. This regime will finish our youth. Did not come to build anything, but to destroy everything that we had. So the message there is very strong. It's all about rejection, protest against this government.